Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Kutoka 255 Bongo Tanzania, hii hapa ni SamMisago Updates na mimi ndo update yako nafahamika kama Danzo Kajama Simple. Well, nilikusanua juzi kuhusiana na Wema Sepetu kupelekwa mabusu kwa siku 7, yani mpaka tarehe 24 ndo ambapo atakuwa anafuatiliwa kesi yake ya dhamana, na kuna uwezekano kesi ikatik nini, kila kitu kikaenda sawa. Back in years kidogo, Wema Sepetu alishai kumtoa Kajala Masanja baada ya Kajala Masanja kusota ndani kwa muda fulani hivi. So Wema Sepetu aliamua kwenda kumtoa Kajala Masanja, na hapo ndipo ambapo watu waliona kwamba okay, kweli ushikaji ni kusapotiana na kusaidiana kwenye changamoto. Lakini toka siku ambayo nimekusanua kuhusiana na Wema Sepetu kupelekwa ndani, watu wamekuwa wakiposti sana picha za Wema Sepetu huku wakimwombea mazuri na kusema kwamba hili pia litapita, na kila mtu amekuwa na caption yake. Wengine wapo walikuwa wanasema wanampenda ni nini nini nini. The bad thing ni kwamba kupitia page ya mwanadada Kajala Masanja hajaposti kitu chochote, na kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa watu wakimtukana na kumtolea mapovu makubwa sana kwamba hakumbuki fadhila ambazo Wema Sepetu alimfanyia back in days. So watu wamekuwa wakipost picha za Kajala na kumtukana. Wapo wengine ambao wamekuwa wakicomment kwenye zile page za watu ambao wamepost na kusema kwamba Kajala hana huruma hata kidogo. Ukipita kwenye page ya Kajala utagundua post ya mwisho ina 4 days, yani ni siku 4 nyuma ndo aliposti posti hiyo hapo. So amekuwa mute kwenye page yake, pengine anaugulia kindani ndani, lakini inakukumbusha kwa uzuri zaidi ni kwamba Wema Sepetu pamoja na Kajala walishawahi kuwa na tofauti. So kuna uwezekano pia tofauti zile ndo zinasababisha mpaka Kajala this time ameendelea kuwa mute, lakini watu bado hawaelewi kuhusiana na hilo hapo. Anyways, unajua tena ushikaji nao una mambo mengi. Nitaendelea kukupa updates kuhusiana na story hii ya Wema Sepetu na nyingine nyingi ambazo zitakuwa zinadondoka kwenye kodi yangu. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago ili kuendelea kuzienjoy zote. Instagram na Facebook sisi tunatumia SamMisago, ila Twitter tunatumia SamMisago TV. Kuwa na sisi huko pia.